Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Kwa hivi sasa habari kubwa kwenye michezo nchini Tanzania ni kuhusiana na sajili za moto ambazo zimeendelea kushushwa kwenye vilabu tofauti tofauti hapa Tanzania. Lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba vikosi vinakuwa imara na ligi msimu ujao kila mmoja anakuwa anazitafuta nafasi tatu za juu. Sasa moja kati ya sajili ambazo zinatajwa kwamba zinaweza zikawa ni za moto sana ni hii hapa ya Simba kupambania saini ya Feisal Salum, kiungo kutokea pale Azam Football Club. Moja kati ya wachezaji ambao Azam wanasema kwamba ana thamani kubwa na hakuna klabu ambayo kwa Tanzania inaweza ikamchukua, lakini Simba bado wao wanataka kuonesha umwamba kwamba pesa wanayo na Feisal wanaweza wakamngoa pale kwenye viwanja vya Chamazi. Sasa mabosi wa Simba Sports bado wanaendelea kufanya michakato ya kuhakikisha kwamba wanamsajili Feisal Salum kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo ambalo tayari ameshaondoka mchezaji Clatous Chota Chama, lakini pia ile ile eneo la kiungo ameshaondoka Saido Ntibazonkiza, eneo ile ile la kiungo ameshaondoka Luis Jose Miquissone, ambalo pia muda mwingine alikuwa anatumika kama kiungo, muda mwingine pia alikuwa anatumika kama mshambuliaji. Sasa wa Simba wanahitaji mchezaji ambaye anaweza akatoa assist lakini vile vile akafunga. Kumbuka kwamba kwenye msimu uliopita Feisal Salum Toto Abdalla, mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri kabisa akiwa na Azam kiasi cha kufika sehemu wakagombania kiatu na Aziz Ki kutokea pale Young Africans. Sema tu dakika za mwisho kabisa ndio Aziz Ki anakuja kupachika mabao mengi zaidi na kumwacha Feisal Salum, lakini kiwango cha kwake kimeonesha ni namna gani ambavyo ana umuhimu au anajua boli na namna gani ya kulituliza mguuni. Sio Simba peke yake ambao wameonesha nia ya kuitaka saini ya Feisal Salum. Kumbuka kwamba siku za hivi karibuni imetajwa hata Mamelodi Sundowns kutokea pale Afrika Kusini, nao pia wamehitaji huduma ya Feisal Salum, lakini bado wao wanaendelea na mazungumzo. Kuna vigezo ambavyo Azam amewapatia, kama wakikidhi basi wanaweza wakamchukua Feisal Salum Abdalla. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba na wao pia msimu ujao wanahitaji kufanya vizuri, na ukiangalia umri wa Feisal bado ni rafiki sana, na ukiangalia pia sajili za Simba ambazo wamezifanya mpaka hivi sasa, wachezaji wao wengi ni miaka kati ya 20 mpaka 25 hapo katikati, ikiwa ni sehemu pia ya wao kuhakikisha kwamba wanakuwa wanakijenga kikosi kwa muda mrefu kwa sababu wanahitaji kurudisha Simba ambayo watu wengi walizoea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Japokuwa wasiwasi wangu ni mmoja tu kwamba kama Simba wanahitaji kutengeneza kikosi, umemchukua mchezaji wa miaka 22 au 23 alafu unampatia mkataba wa miaka miwili, manake huyo mkataba wake utaisha akiwa na miaka 25. Sasa huoni kama kutakuwa na shida tena ya kuanza kupambania tena kumuongeza mkataba kwenye peak? Yani yeye mchezaji ndiye amefika kwenye peak, alafu ndio unaanza kupambana kumuongezea mkataba, kwa sababu miaka 25 kwenye soka ndio umri ambao mchezaji kama ni kiwango basi kinakuwa kimeiva kweli kweli. Yote kwa yote tusubiri tuone, lakini kitu gani ambacho Simba wanakifikiria, watawahi wafanikiwa kuinyaka saini ya Feisal Salum au itakuwaje? Ni swala la muda tu. Kwa hiyo tukae tusubiri tuone itakuwaje.